Kuhusiana na hawa jamaa laini laini. Mtihani sana. Hawa ndio wanatukosesha mvua wakati mwingine. Balaa kubwa Sheikh. Wale hawafai kufanya nao urafiki. Tena wakija nyumbani kwako ukasirike. Wewe unaruhusiwa kuwa karibu nao wale kwa jambo moja tu peke yake, kuwafikishia neno la Allah, si vingine. Wale wanaleta nuksi, wanaleta mabalaa wale, kwa sababu wale Mungu anawatizama kwa jicho baya. Malaika wanawalaani wale wanaume, alafu wanageuka wanawake. Alikuwepo mmoja hapa anaitwa Anti Ali. Anasema anataka kuolewa ya Anti Ali. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Watu balaa sana. Je, akifa afanyiwe mambo yote manne? Asifanyiwe, kwa sababu huyo amekufa vibaya. Na wakati mwingine sisi ndio tunasababisha wafe vibaya hao, hatuwafikishi neno la Mungu. Wanatakiwa wafikishiwe wale ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wajijue kwa wako kwenye hatari. Hasa huenda Mwenyezi Mungu akawaachisha kwa rehema zake. Sasa unawaachia tu, eti mtu anakaa kwenye sehemu inauzwa kahawa, mtu mkubwa ana miaka 60 70, anapita mtu yuko hivi anafurahia. Siku hizi mashoga wadogo wadogo kabisa, anafurahia. Unafurahia hivi? We mwanao au mjukuu wako angekuwa hivyo ungefurahia? Huo ni msiba shekhe. Jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu awastiri au waja wa Mungu. Hiyo ni balaa shekhe. Unafurahia kitu gani? Hao hawafai kuwazika kwa kufata sheria, kwa sababu wameipinga sheria. Ndio tunawajibika wa kufanya dawa kweli kweli, kuwafikishia watu wapate kumjua ni nani Mwenyezi Mungu na ni nani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili umma upate kutengenea. Wassalamu alaikum.